Usipoingiza kidole ukeni uchafu utokaje sasa? Okay. Uke wa mwanamke umeumbwa kwa njia ya kujisafisha yenyewe kiasilia kabisa. Kuna aina nyingi ya bakteria ndani ya uke ambayo ipo hapo kama kinga. Sasa basi, unapokuwa unajisafisha na kuingiza vidole ndani, maanake kitaalamu naita unakuwa unafanya douching. Sasa unapokuwa unafanya douching, hao bakteria ambao wapo hapo sehemu za siri ambao aina mbalimbali kama vile lactobacillus pamoja na normal flora, hapo unakuwa unapunguza kiwango cha pH pia sehemu zako za siri, ambayo hii athari zake ni kwamba itasababisha kuweza kukaribisha bakteria wabaya ambao wanasababisha kama vile fungus, UTI pamoja na inflammation baadaye hapo mbele, na ukawa ni mtu ambaye unatumia dawa mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kujitibia. Sasa kama ulikuwa ni mtu ambaye unafanya hivyo, basi unafanya douching, basi unaweza ukaacha sasa, ukawa unajisafisha tu kawaida, kwa sababu mwanamke anaambukizwa kwa namna mbalimbali. Pamoja kwamba unakuwa unajisafisha wenyewe uke, lakini ukiwa unamaliza tendo la ndoa unakuwa unajisafisha vizuri kwa nje, ndani unakuwa unatoka ule utoko ambao unapaswa kuweza kutoka kwa muda wa siku kama 2, unaisha, unakuwa uko salama. Hope unakuwa umenielewa. Share hii video, comment, like pamoja na kufollow ili kuweza kupata elimu zaidi. Kumbuka, watoto ni zawadi.